Tayib, habari za Nabiullah Shuaib alayhi salatu wassalam, Allah subhanahu wa ta'ala ametaja katika sura Hud kuanzia katika aya 84 aliposema, wa ila Madyana akhahum Shuaiba, na tulipeleka kwa watu wa Madyan, ndio hao ashabul aika, ndio hao ashabul aika. Wa ila Madyana akhahum Shuaiba, na tulipeleka Madyan, tulimpeleka ndugu yao Shuaib. Qala ya qaumi ibudu llaha ma lakum min ilahin ghayruh, akamwambia enyi jamaa zangu, enyi jamaa zangu, muabuduni Allah, hamna nyinyi muabudiwa mwingine asiyekuwa yeye. Wala tanqusu almikyala walmizan, na wala msipunguze pishi na mizani, vipimo vinavyopimwa kwa ujazo au vipimo vinavyopimwa kuzingatia uzito, msifanye upungufu, msipunguze mkawaibia watu. Inni arakum bikhairin, hakika mimi nawaona nyinyi mko katika khairi. Wa inni akhafu alaykum adhaba yawmin muhit, na hakika mimi ninawaogopeni juu yenu adhabu yenye kuzunguka, fi dari al-akhirah. Yani mimi naona nyinyi katika khairi na ninaogopa nyinyi, nawaogopea adhabu ya siku ambayo adhabu yake yenye kuwazunguka, adhabu yaumin adhim. Kwa hiyo naogopea katika maisha yenu na riziki yenu. Fa akhafu an tuslabu ma antum fihi, naogopea yasije yakaondoshwa mkanyang'anywa vile ambavyo mko navyo. Bintihakikum maharim Allah, kwa kule kuvunja kwenu yale yaliyoharamishwa na Allah tabaraka wa taala. Wakasema na akamwambia, wa ya qaum, enyi jamaa zangu, aufu almikyala wal mizan, timizeni vipimo vya kaili na mizani, bilqisti, kwa uadilifu. Wala tabkhasu nnasa ashyaahum, wala msiwapunje watu vitu vyao. Maana walikuwa ni watu wanaosifika kwa utapeli, pamoja na mambo ya shirki wanayofanya, lakini walikuwa ni matapeli wakubwa kabisa katika biashara. Kwa kupunja tu, ukisinzia tu, kumwambia kata mita 2, atakata 1.5, kisha kuibia. Nipimie kilo 50, atapunguza 45, 48, tayari kisha kuibia. Ni wezi katika mambo ya kibiashara. Wala tabkhasu nnasa ashyaahum, wala msiwapunje watu vitu vyao. Wala ta'thaw fil ardi mufsidin, wala msiende mkaeneza katika ardhi hali ya kuwa ni wenye kufanya ufisadi. Baqiyatullahi, imetafsiriwa vile vile riziki ya Allah, khairun lakum, ni bora kwenu nyinyi, in kuntum mu'minin, mkiwa nyinyi ni waumini. Wama ana alaykum bihafidh, na wala sikuwa mimi juu yenu ni mchunga, si mchungaji kwenu nyinyi kwamba nitawalinda kila mahali. Nyinyi muogopeni Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa sikiliza majibu yao. Qalu, wakasema ya Shuaib, ewe Shuaib, asalatuka ta'muruka an natruka ma ya'budu abauna, hivi hivi vijiswala vyako hivi unavyoswali ndivyo ambavyo vinakuamrisha sisi tuache walivyokuwa wakiabudu baba zetu, au an naf'ala fi amwalina ma nasha, au tuache kufanya katika mali zetu kile tunachokitaka. Innaka la anta alhalimu rashid, basi wewe ni una hikima sana uliokuwa na uongofu. Yani wanazungumza hivyo istihza, wewe wajua sana basi kutushinda sisi. Yuko bwana fulani, mwenye fulani, mwenyenye fulani, matajiri wote na watu wakubwa wakubwa hawa wote hawa wajua, basi wewe wajua sana wewe. Wanazungumza hivyo lakini kwa kumkibehi Nabiullahi Shuaib alayhi salatu wassalam. Nabii Shuaib akawajibu kwa upole, qala ya qaum, enyi jamaa zangu, akasema enyi jamaa zangu, araaitum in kuntu ala bayyina, hivi mnaonaje mimi nikiwa niko juu ya uongofu, niko juu ya hujja min rabbi, uongofu au bayina itokayo kwa Mola wangu, warazaqani minhu rizqan hasana, na akawa ameniruzuku mimi kutoka kwake riziki iliyo njema, riziki ya halali. Nahtamili maana tofauti tofauti maana ya riziki. Ameniruzuku mimi ilmu kuliko ilmu yenu. Wama uridu an ukhalifakum ila ma anhaakum anhu, wala mimi sitaki kuwakhalifu nyinyi kwa lile ambalo ninawakatazeni, kwamba eti mimi nawakataza alafu nyinyi mwache nifanye mimi. La, in uridu illa alislaha mastata'tu, sitaki mimi isipokuwa kutengeneza, kufanya islahi kwa kiasi ninachokiweza. Wama tawfiqi illa billah, na hakukuwa kuwafikishwa kwangu kwenye usawa isipokuwa ni kwa msaada wa Allah. Alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib, kwake yeye nimetegemea na kwake yeye tu ninarejea. Wa ya qaum, akaendelea kuwabembeleza, enyi jamaa zangu, la yajrimannakum shiqaqi an yusibakum mithlu ma asaba qauma nuh, enyi jamaa zangu, kusiwapelekeni nyinyi kunibughudhi mimi, kule kunifanyia uadui mimi, mkawa mnanichukia tu kwa sababu zenu binafsi. Usije kuwapelekeni kwenye hilo likakuwasibu nyinyi mfano wa yale yaliyowasibu watu wa Nuh, mithlu ma asaba qauma Nuh, mfano wa yale yaliyowapata watu wa Nuh, au qauma Hud, au yale yaliyowapata watu wa Hud, au qauma Salih, au yale mfano wa yale yaliyowapata watu wa Salih. Wama qaumu Lutin minkum bibaid, na hawakuwa qaumu Lut Na nyinyi umbali wowote, hakuna masafa marefu baina yenu nyinyi na kaumu Lut. Hii inaonyesha kwamba Nabiullahi Shuaib alayhi salatu wassalam alikuja baada ya manabii hawa. Nuh alitangulia, Hud, Saleh, Lut, na yeye hakuwa mbali na Lut, na Nabiullahi Lut alayhi as-salatu wassalam. Kisha anasema wastaghfiru rabbakum, muombeni msamaha Mola wenu, thumma tubu ilayhi, kisha mtubie kwake. Inna rabbi rahimun wadud, hakika Mola wangu ni mpole, ni rahimu mno, ni mwenye huruma, mwenye kuhurumia waja, wadud ni mwenye kupenda, mwenye kumpenda yule mwenye kutubia. Qalu ya Shuaib ma nafqahu kathiran mimma taqul, wasema ewe Shuaib, sisi hatufahamu mengi katika unayosema, hatukuelewi wazungumza nini, yani wasemaje vile, yani hebu tuambie vizuri, wewe waeleza nini? Pamoja na maelezo yote aliyoeleza mazuri kabisa, sisi hatujaelewa bado. Wa inna lanaraka fina dhaifa, hakika sisi tukuona wewe kwetu sisi ni dhaifu, wewe ni mmoja tu. Walaula rahtuka larajamnak, na lau kama si jamaa zako, familia yako, ashirati yako, tungekupiga sisi kwa mawe wewe. Wama anta alaina biaziz, na wala ukuwa kwetu sisi wewe juu yetu ni mtukufu mwenye nguvu. Qala ya qaumi, akasema enyi jamaa zangu, arahati a'azzu alaykum min Allah, enyi jamaa zangu, hivi ndugu zangu jamaa zangu hawa wana nguvu zaidi kwenu nyinyi kuliko Allah? Yani atatrukuni li ajli qaumi, mnaniacha mimi kwa ajili ya jamaa zangu. Wala tatrukuni i'dhaman li janabillah, na hamniachi mimi kwa sababu ya kuadhimisha upande wa Allah tabaraka wa taala. An tanalu nabiyahu bimasaa, kwa kumgusa au kumadhibu mtume wake kwa jambo baya. Wattakhadtumuhu waraakum dhihriya, na mmewafanya au mmeyatupa nyuma ya mgongo wenu. Dhihriyan, nabadhtumuhu khalfakum, mmeyatupa nyuma ya mgongo wenu. Inna rabbi bima ta'maluna muhit, hakika Mola wangu kwa yale ambayo nyinyi mnayatenda ni mwenye kudhibiti. Wa ya qaumi i'malu ala makanatikum inni 'amil fasawfa ta'lamuna man ya'tihi 'adhabun yukhzihi wa man huwa kadhib wartaqibu inni ma'akum raqibun. Enyi jamaa zangu, fanyeni fanyeni fanyeni, bakini katika nafasi yenu, fanyeni mnavyotaka, endeleeni na njia yenu hiyo, na mimi ni mwenye kutenda vile vile. Basi punde mtajua ni nani ambaye itamjia adhabu ya kumfedhehesha na ni nani ambaye ni mwongo, na ngojeeni, na mimi ni pamoja na nyinyi ni mwenye kungojea. Tungoje tuone. Walamma jaa amruna, sasa ilipokuja adhabu yetu, najaina Shuaiban walladhina amanu ma'ahu birahmatin minna, tulimwokoa Shuaib na wale ambao wameamini pamoja na yeye kwa sababu rehma kutoka kwetu. Wa akhadhat alladhina zalamu as-sayha, na ikawaadhibu ukawachukua wale ambao wamedhulumu ukelele mkali. Kwa wao waliadhibiwa biiddati adhab, kwa adhabu tofauti tofauti. Yaumu dhulla, walitoa dhulla, kivuli na joto kali, pia walipigwa kwa mawe, lakini pia walipigiwa ukelele mkali. Faasbahu fi diyarihim jathimin, wakapambaukiwa katika nyumba zao hali ya kuwa ni maduta, ni mizoga, watu wote wamekufa. Kaan lam yaghnau fiha, kana kwamba hawakuwepo. Ala bu'dan limadyana kama ba'ida thamud. Kwa hakika Allah tabaraka wa taala anasema basi zindukeni, bu'dan limadyan, basi kuwe mbali kabisa watu wa Madyan na kheri au na rahma ya Allah, kama ba'ida thamud, kama vile ambavyo walikuwa mbali jirani zao watu wa Thamud, kwa sababu wao walikuwa katika njia ya kuelekea Sham na hawa wako Hijri, si mbali, kariba minhum, walikuwa karibu. Allah subhanahu wa ta'ala aliwaadhibu watu wa Shuaib bisayha, kwa ukelele mkali. Ukelele hawezi kuvumilia, sababu mwanadamu ana kiwango fulani cha uwezo wa kuhimili baadhi ya vishindo, kama vile kelele. Kuna kelele ikipita kiwango anakufilia mbali mwanadamu. Kwa hiyo akaja malaika akapiga ukelele wa nguvu kabisa, hawakuweza kuhimili, roho zao zilifariki viwiliwili, roho zikatoka, wakabaki kuwa ni mizoga. Faasbahu fi diyarihim jathimin. Kwa hiyo tumeona tusome hizo habari kidogo kwa ufafanuzi kama zilivyoelezwa na Allah jalla wa ala katika Qur'an. Anasema subhanahu wa ta'ala, in kullu illa kadhaba ar-rusula, in kullun, hakuna yoyote katika hao, illa kadhaba ar-rusula, ila alikadhibisha mitume. Fahaqa iqab, na kwa sababu hiyo ikathibiti adhabu yangu. Fahaqa iqabi, na kwa sababu hiyo ikathibiti adhabu yangu. Hapo neno iqabi ni fa'ili, asili yake iqabi ni fa'ili wa haqqa marfu'un wa alamatu raf'ihi ad-dammatu al-muqaddara ala ma qabla al-ya, ala ma qabla ya'i al-mutakallim al-mahdhufa man'a min dhuhuriha ishtighalu al-mahalli biharakati al-munasaba. Kwa hiyo fahaqa iqabi ilikuwa ndio asili yake, ikathibiti kwa sababu hiyo ikathibiti adhabu yangu.
Wama yanzuru haulai illa sayhatan wahida, na hawangojei hawa makureishi ila ukelele mmoja, mpulizo mmoja. Ma laha min fawaq, hauna kuchelewa. Wama yanzuru haulai illa sayhatan wahida, na hawangojei hawa makureishi isipokuwa mpulizo mmoja tu. Kwa hiyo yanzuru kwa maana yantadhir, kwa sababu yanzur fi'li yanzur ikitaadishwa kwa ila ina maana ya an-nadhar, ya maana ya al-basar, kuona. Na hapa imekuwa kwa maana ya kungojea. Illa sayhatan wahida, kama anavyoambia Allah, bali saa'atu maw'iduhum was-sa'atu adha wa amar, miadi yao ni kiyama. Kwa hiyo wasije kaona wameachwa tu. Ma laha min fawaq, ukelele huo kama anavyosema Allah tabaraka wa taala, hauna kuchelewa, wakati wake ukifika basi inatokea tu. Maana pia na sio hijazia, sio min fawaq ni jar na majrur, mafawaq ni mubtada marfu' bi dhammati muqaddara ala akhirih, منع من ظهورها اشتغال المحل بحركة حرف الجر الزائد. ما لها من فواق، hauna kuchelewa, yani ma laha imhal, hakuna kupewa muda. Waqalu rabbana ajjil lana qittana, na walisema kwa istihzai. Waqalu, na walisema kwa istihzai, rabbana, ewe Mola wetu, ajjil lana qittana, tuletee kwa haraka sehemu yetu ya adhabu. Ajjil lana, tuletee haraka. Ajjil lana, tuletee haraka, qittana, sehemu yetu ya adhabu, kabla yaumi alhisabi, kabla ya siku ya hisabu. Qittana kwa maana nasibana, wanasema hivyo tahaddiyan wa istikbara, wanamfanyia challenge Mtume swalla salam na kutakabbar, kama anavyosema idh qalu allahumma in kana hadha huwa alhaq min indik, yakumbuka waliposema ewe Allah, ikiwa hii ni haki yatoka mbele zako, fa amtir alaina hijaratan min as-samai, basi tunyesheleze juu yetu mawe kutoka mbinguni, au itina biadhabin alim, au tuletee adhabu kali. Na hapo anasema ajil lana qittana, tuletee kwa haraka sisi sehemu yetu katika adhabu, kabla yaumi alhisab, kabla ya siku ya hisabu. Wanasema hivyo kwa kufanya istihzai kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sasa anaambiwa Mtume, isbir ala ma yaqulun, subiri juu ya yale wanayoyasema. Isbir, subiri, ala ma, juu ya yale ambayo yaqulun, wanayasema. Wewe fanya subra, usiwe na haraka kuona sasa mbona hawa wasema hivi alafu adhabu kweli haiji. Fasbir kama sabara ulul azmi min ar-rusul wala tastajil lahum, fanya subra, subiri kama walivyosubiri wale wenye azma katika mitume, usiwafanyie haraka. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam akawasubiria hawa watu, alisubiri kweli kweli pamoja na udhia wote. Ile siku ya Fathu Makka, baada ya kuwa amekuwa na nguvu na Makureishi wamekuwa madhalili, hawana cha kufanya, mji ushatekwa na wao wametekwa, wao katika chini ya himaya ya jeshi la Uislamu, na Waislamu wana mapanga, wao tayari washakuwa wanyonge. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawauliza, ya ma'ashara Quraish, ma tarawna anni fa'ilun bikum, mji wenu nishauteka na nyinyi mmekuwa mko chini yangu, sasa jeshi limeshawadhibiti. Sasa hebu niambieni, mnaona nini mimi nitawafanyia nyinyi? Ma tarawna anni fa'ilun bikum, nini mnaona, mnadhania nini kwamba mimi nitawafanyia juu yenu? Qalu khaira, wakasema tunadhania kwamba tutafanyia khairi, huwezi kutuumiza, wewe ni jamaa yetu. Akhun karimun, wewe ni ndugu mkarimu. Wabnu akhin karimin, na ni mtoto wa ndugu yetu mkarimu, ndugu mtukufu kabisa, Muhammad bin Abdullah. Yale mambo ya Ibn Abi Kabsha wameshayatoa sasa. Wewe ni akhun karim wabnu akhin karim, kwa hiyo sisi hatudhanii kwamba utatufanyia ubaya, sisi ni ndugu zako. Qala idhhabu fa antum tulaqa. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, nendeni zenu, nyinyi mko huru sasa, mmeachwa huru, siwafanyi kitu. Hii ndio as-sabr, kwa sababu ndio al-afu, kwa sababu al-afu inda al-maqdira, kusamehe hasa kuna kuzingatiwa ni pale waweze kufanya. Mtu aweza kumfanyia jambo alafu wewe ukamsamehe. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwasamehe watu hao, kadhalika aliwasamehe watu wa Taif. Watu walimpiga kwa mawe mpaka wakamjeruhi kichwani na mwili wake, damu zikatirizika mpaka katika visigino vyake, amejaa damu Mtume sallallahu alaihi wasallam, nguo zimejaa damu, mwili umejaa damu, kwa sababu walimpiga kwa mawe wakimzomea, huyo piga huyo, piga sufaha huyo. Akapigwa mawe Mtume sallallahu alaihi wasallam akajeruhiwa. Allah tabaraka wa taala akamleta malaika Jibril, anamwambia huyu ni malaika ameletwa na Allah subhanahu wa ta'ala kwako wewe, ameambiwa akutii kwa lile unalotaka.
Ukitaka hii milima miwili hii ichukuliwe ifikikizwe kwa watu wa Taif, itabebwa, watafunikwa na milima, watakufilia mbali. Sema unachokitaka kwa huyu malaika. Na malaika akamwambia, in shi'ta an utabbiqa alaihim al-akhshabayn la fa'altu, na ukitaka wewe niwafunike hawa na haya majabali mawili, basi mimi nitafanya. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema hapana, bal arju an yukhrija Allahu min aslabihim man ya'budu Allah wahdahu la yushriku bihi shay'a. Hapana, waache. Mimi natarajia Allah subhanahu wa ta'ala kutoa kutoka kwenye migongo yao watu ambao watakuja kumwabudu Allah jalla wa ala, hawatamshirikisha na kitu chochote. Kwa hiyo wakati mwingine ikawa watu wale waliokuzunguka, jamaa, marafiki, wajomba, mashangazi, baba, nani, yani watu wale waliokuwepo pale unawaona wanakukadhibisha, lakini ukatarajia kwamba vizazi vyao vitakuja kuwa kheri. Hawa waache, tuwasubirie tu, hawajui hawa, wajifanya wajua sana, lakini pengine katika watoto wao wakapatikana watu ambao watakuja kusimamia dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana akaambiwa isbir ala ma yaqulun, wewe usiwaangalie hawa, hawa wote wataisha, wewe utaondoka na wao wataondoka wote, lakini kuna vizazi vinavyochipukia pengine vikavutiwa na risala na ujumbe ambao wewe unaotoa, ikawa ni khairi kwa wao. Na hivyo ndivyo Mtume swalla sallam alivyotazama. Na kweli Taif imekuwa ni katika sehemu na ni ngome imara kabisa ya Uislamu. Baada ya tukio lile pakazalikana watu wengi, watu bora kabisa, min amjad katika masahaba na tabi'in, wakawa ansaru hadha ad-din. Kwa isbir ala ma yaqulun, subiri juu ya yale wanaoyasema. Wadhkur abdana Dauda dhal aidi, na mkumbuke umtaje. Wadhkur, na umtaje, abdana Dauda, mja wetu Daud, mtaje. Dhal aidi, mwenye nguvu nyingi. Daudi alikuwa nguvu nyingi. Dhal aidi, mwenye nguvu nyingi. Innahu awwab, hakika yeye ni mwingi wa kurejea kwa Allah. Daud alayhi salatu wassalam alikuwa ni mwingi wa kurejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na Nabiullah Daud alikuwa ni katika anbiya wa Bani Israil. Pia inasemekana Nabiullah Idris alikuwa ni nabii katika manabii wa Bani Israil. Na Nabiullah Daud alikuja baada ya Musa. Na ushahidi wa hilo, alam tara ila almala'i min bani Israila min ba'di Musa idh qalu linabiyyin lahum ib'ath lana malikan nuqatilu fi sabilillah. Ushahidi wa kwamba Daud alikuja baada ya Musa ni pale Allah subhanahu wa ta'ala katika sura al-Baqara ya 246 aliposema, alam tara ila almala'i, nipe habari kuhusu wale watukufu, min bani Israila, katika wana wa Israili, min ba'di Musa, baada ya Musa, idh qalu linabiyyin lahum, wakati waliposema kumwambia nabii wao, ib'ath lana malika, tuletee sisi mfalme, kwa sababu ilikuwa kuna ukoo wa kifalme na ukoo wa utume. Sasa huyu mfalme anakuwa kazi yake ni kusimamia jihad fi sabilillah kwa Bani Israili, na mtume kazi yake kuleta mafundisho ya wahi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa tutakupigana jihadi sisi, tuletee sisi mfalme, nuqatil fi sabilillah. Katika jeshi lile yule akawachagulia mfalme kuwa ni Talut. Akamwambia Allah tabaraka wa taala amemtuma kwa nyinyi Talut kuwa ndiye mfalme. Wasema anna yakunu lahu almulku alaina, vipi atakuwa Talut ana ufalme juu yetu? Kwa sababu Talut hakuwa katika ukoo wa manabii wala Talut hakuwa katika ukoo wa wafalme. Allah alimchagua tu kwamba huyu atakuwa ndiye mfalme wenu. Wakaanza kuleta tabu pale, atakuwaje ni mfalme kwetu sisi? Na yeye hakupewa upungufu katika ilmu wala katika mali. Naambia Allah ndiye amemchagua juu yenu, amechaguliwa na Allah tabaraka. Kwa hiyo alipotoka katika lile jeshi alikuwemo Daudi, na Daudi ndio aliyemuua Jalut, wa qatala Daud Jaluta, na Daudi akamuua Jalut kwa mtagoli yake, sio Jalut ndiye aliuliwa na Nabii Daudi alayhi salatu wassalam. Allah subhanahu wa ta'ala akampa ule ufalme na utume akampa Daudi, wa atahu Allahu almulka wal hikma, akampa ufalme na akampa na utume. Ikawa Daudi alayhi salatu wassalam ndiye mtume wao na ndiye mfalme wao. Kwa dhal aidi, mwenye nguvu, kama alivyosema katika washadadna mulkahu. Haya, inna sakharna aljibala ma'ahu, hakika sisi tuliyatiisha majabali, tuliyatiisha yakawa yanatii. Inna sakharna aljibala ma'ahu, Hakika sisi tuliyatiisha majabali pamoja na yeye. Yusabbihna bil-ashi wal-ishraq, hali ya kuwa yanamtakasa Allah jioni na asubuhi. Yanamsabihi majabali hayo, yanamsabihi Allah jioni na asubuhi. Bil-ashi, jioni, wal-ishraq na asubuhi. Allah subhanahu wa ta'ala alimpa mamlaka hayo. Inna sakharna aljibala ma'ahu ay dhallalnaha lahu, tuliyadhalilisha hayo majabali kwake yeye pamoja na Nabiullahi Daud alayhi salatu wassalam. Yusabbihna bil ashi, majabali hayo yakawa yanamsabihi Allah asubuhi, wakati wa jioni, wal ishraq, na wakati wa asubuhi. Yusabbihna bil ashi, albaa huna dharfiyya bimaana fi, ay waqt salat al-isha. Al-ashi akhir an-nahar, akhir an-nahar wa ashi. Suyuti kule anasema waqt salat al-isha ndio bil ashi, والصواب الصحيح أن المراد بالعشي آخر النهار، وسبحوه بكرة وأصيلا. والإشراق ni wakati wa duha. Kadhalika anasema wat-tayra mahshuratan, na ndege hali ya kuwa ni wenye kukusanywa. Wat-tayra, na pia vile vile tulimdhalilishia ndege, yani wasakharna at-tayra, tukamdhalilishia ndege mahshuratan, hali ya kuwa ni wenye kukusanywa, mansubatun ala al-hal, yani wat-tayra hala kauniha mahshura, na ndege hali ya kuwa ni wenye kukusanywa, kwa maana wamekusanywa kwa ajili ya kumsabihi Allah subhanahu wa ta'ala. Kullun lahu awwab, kullun lahu, kila mmoja katika hayo majabali na hao ndege, lahu, kwake yeye Allah, awwabun, ni mwenye kunyenyekea. Kullun lahu awwab, kila mmoja kwake yeye au kila kimoja ni chenye kunyenyekea kwake yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini pia inahtamili kwamba kullun lahu ay li Daud, kila kimoja kwake yeye Daud, awwabun, ni chenye kunyenyekea, chenye kutii. Washadadna mulkahu, na tuliutia nguvu ufalme wake, ay qawaina mulkahu, lianna shadda yati bimaana taqwiya, shadd inakuja kwa maana ya taqwiya. Washadadna mulkahu, na tuliutia nguvu ufalme wake. Shadadna kwa maana ya qawaina, kama vile wabanaina fawqakum sab'an shidada, ay qawiya, tukazijenga juu yenu mbingu saba zilizokuwa madhubuti. Kwa hiyo wa atainahu alhikma, na tulimpa Dauda hikma. Wa atainahu alhikma, na tukampa Dauda hikma. Ataina, ataina, na atainahu bimaana atainahu, tukampa hikma. Wa fasla alkhitabi, na kukata hukumu, tulimpa sisi uwezo huo wa kukata hukumu baina ya watu, na hili ni jambo kubwa Allah tabaraka wa taala alikupa, si jambo dogo. Faslu alkhitab, albayan alshafi fi kulli qasd, kwa maana yafsilu alkhitab as-sadira min ghayrihi, bimaana annahu yafsilu baina alkhusum, kama ilivyokuja hal ataka naba'u alkhasm hapo mbeleni. Allah subhanahu wa ta'ala asema wa hal ataka, naanza habari nyingine, naba'u alkhasm, na je ilikujia wewe habari za mahasimu, watu waliogombana. Itasawwaru almihraba, wakati walipoiparamia mihrab. Itasawwaru almihraba, wakati walipoiparamia mihrabu. Wa hal ataka naba'u alkhasm, na je ilikujia wewe habari ya mahasimu, yani wagomvi wenye kugombana. Itasawwaru, wakati walipoiparamia almihraba, mihrabu, kwa maana wale khasmu walikuja wakaparamia. Dakhalu ma'a suri, waliingia kupitia kwenye ukuta, lianna almakana musawwar, sababu pale mahali palikuwa ukuta, sababu mihrab ni baitu yutaabadu fihi, mahali ambapo watu hufanya ibada ndani yake, kwenye madhabahu, kwenye mihrabu. Sasa amekaa huku mwenyewe, wale wakaparamia wakaingia kwa juu. Idakhalu ala Daud, wakati walipoingia kwa Daud, fafazia minhum, akawaogopa wao. Daudi amekaa fanya ibada zake, watu wameparamia kwa juu, wameingia sawa sawa, watu waingia kwenye milango, piga hodi, karibu, au ukiambiwa rudi basi urudi. Wao wameparamia kwa njia kwenye ukuta. Fafazia minhum, akawaogopa wao. Qalu la takhafu, wakamwambia usiogope. Qalu la takhaf, wakamwambia usiogope. Khasmani bagha ba'duna ala ba'd, yani nahnu khasmani, khasmani, sisi ni mahasimu wawili, usiogope, sisi ni mahasimu wawili. Bagha ba'duna ala ba'd, wamedhulumu baadhi yetu juu ya baadhi nyingine, tumedhulumiana sisi, ndio maana yake. Bagha ba'duna ala ba'd, wamedhulumu baadhi yetu juu ya baadhi nyingine.
Fahkum bainana bilhaqi, basi tuhukumu baina yetu kwa haki. Wala tushtit, wala usipendelee. Wala tushtit, wala usipendelee, usifanye jaur katika hukumu utakayotoa. Tumekuja sisi tunataka utuhukumu wewe. Ashatat an-naqsu aw al-jawr. Wala tushtit, wala usikunje, wala usifanye, wala usipendelee. Wala tushtit, wala usipendelee. Wahdina ila sawa'i sirat, na utuongoze sisi kwenye njia iliyo sawa, tuongoze katika njia ya sawa sawa kwa haya ambayo tumejitokeza. Ila sawa'i sirat min babi idafati sifati ila mawsufiha, ni kudhifishwa sifa kwenye mausufi wake, kwa sababu asili yake ihdina ila at-tariqi sawi, tuongoze kwenye njia ya sawa sawa, kwa maana tufahamishe, kwa sababu ni hidayah dalala wa irshad. Haya kunatokea nini? Mmoja anasema inna hadha akhi, hakika huyu ndugu yangu, lahu 99 na'jatan, ana yeye kondoo jike, ana yeye kondoo jike 99. Yeye ana makondoo jike 99 naja. Sawa? Huyu ndugu yangu huyu katika dini yani, yeye ana kondoo majike 100 kasoro moja, kwa sababu an-naja katika asli ni untha al-ghanam. Wengine wanaona kwamba asli ni wahidatu dhani, mmoja katika kondoo. Kwa hiyo ndugu yangu huyu ana kondoo majike 99. Walia najatu wahida, na nina mimi kondoo jike mmoja, mimi yangu ni mmoja tu. Walia najatu wahida, na mimi nina naja au kondoo mmoja. Faqala, akasema akfilniha, nipe mimi huyo kondoo nimfuge. Wa'azzani fil khitabi, na akanishinda mimi katika maneno. Wa'azzani fil khitabi, na akanishinda mimi katika maneno. Ghalabani fil jidali, tumejadiliana bwana, au usimchukue bwana, akanipa maneno mimi mpaka akanishinda, akamchukua. Qala laqad zalamaka bisuali na'jatika ila ni'aji. Nabiullah Daud alayhi salatu wassalam akawa amesikiliza upande mmoja tu, yule mmoja alieleza vile pale pale akatoa hukumu kumsikiliza huyu mwingine, akamwambia, akasema hakika amekudhulumu kwa kukuomba kondoo wako jike ili achanganye na kondoo wake. Qala, akasema laqad zalamaka, hakika amekudhulumu wewe, bisuali na'jatika, kwa kukuomba kondoo wako jike, ila ni'aji, ili achanganye na kondoo wake. Wa inna kathiran min alkhulatai, na hakika wengi katika washirika, la yabghi ba'dhum ala ba'd, wanawadhulumu baadhi yao kuwadhulumu baadhi nyingine, illa alladhina amanu wa amilu salihat, isipokuwa wale ambao wameamini na wakatenda amali njema. Wa qalilum ma hum, wa qalilum ma hum, na hali ya kuwa ni wachache hao. Wa qalilum ma hum, na hali ya kuwa ni wachache hao. Mastathnat illa ma'a tamami yantasif wa ba'da nafin au kanafin intukhib itba'u ma ittasal wansib man qata wa an tamim fihi ibdal waqa. Ibn Malik yasema hivyo, anasema wa inna kathiran min al-khulata'i la yabghi ba'dhum ala ba'd illa alladhina amanu wa 'amilu as-salihat. Kwa hiyo illa hii ni adatu istithna, ma baadaha inakuwa fi mahali nasb, kwa sababu jumla iliyotangulia ni kalamun tamun mujab, na istithna ikitanguliwa na kalamun tamun mujab inapaswa kunasibisha. Maana akasema mastathnat illa ma'a tamami yantasib, kile kilichovua illa pamoja na utimilifu wa maneno kinasibika. Wa ba'da nafi au kanafi tukhib itba'u mattasal, na baada ya nafi au mfano wa nafi imechaguliwa kuifuatishia ile iliyoungana. Wansib man qata, na unasibisha ile ambayo ni munqati, istithna munqati. Wa an tamim fihi ibdalu waqa, mpaka mwisho wa maneno Ibn Malik. Kwa hiyo illa alladhina amanu wa amilu salihat, hiyo katika mahali pa an-nasb. Wa qalilun ma hum, alwawu haliya, na qalilun khabarun muqaddam, na hum ni mubtada muakhar, yani wa hum qalilun, na hali ya kuwa wao ni wachache, na ma ni zaida, kwa sababu ma hii katika Qur'ani imekuja karibu na maana 10. Ma inakuja karibu na mahamilu ma 10 idha rumta addaha fahafidh ala baitin salimin min ash-shi'ri satafham shart al-wasl fa'jab linukriha bikaf wa nafi zida ta'dhim masdari. Satafham istifhamia sharta ma ya shartiyya wasli ma mawsula fa'jab Ma taajubiyya linukriha, ma nakira bikafin ma kafa wa nafi ma nafiya wa zaid ma zaida ta'dhim ma ta'dhim wa masdar ma masdariyya. Mahamilu ma ashra au ashr idha rumta addaha, mahamilu ma ashr idha rumta addaha, فحافظ على بيت سليم من الشعر ستفهم شرط الوصل فاعجب لنكرها بكف ونفي زيد تعظيم مصدره. وقليل ما هم، ما نسمى زائدة للتأكيد، أي وهم قليل، na hali ya kuwa wao ni wachache. Wadhanna Daud annama fatannahu, na akayaqini Daud kwamba hakika sisi, hapana, hakika si vingine, sisi tumemjaribu yeye. Wadhanna Daud, na akayaqini Daud annama, kwamba hakika hapana vingine, fatannahu, sisi tumemjaribu yeye. Fastaghfara rabbahu, akamuomba msamaha Mola wake. Wa kharra raki'an, na akaporomoka hali ya kuwa ni mwenye kurukuu, yani kusujudu. Wa anab, na akarejea kwa Mola wake. Daudi akaona, hapa mimi nimeingia kwenye mtihani, nishatoa hukumu mara moja hii, hili jambo ni jambo la makosa. Pale pale akamtaka msamaha Allah tabaraka wa taala, akaporomoka hali ya kusujudu. Fakharra rakia ay sajida, kwa maana ya dhul, arrukuu kwa maana ya dhul, adhul. Tukishia hapa ndio tumeshia njiani hapa. Faghafarna lahu dhalik, tukamsamehe yeye hilo, aliomba msamaha pale, tukamsamehe. Wa inna lahu, na hakika ana yeye Daud, wa inna lahu, na hakika ana yeye, indana, kwetu sisi, la zulfa wa husna maab, ana kukurubishwa na marejeo mazuri. Wa inna lahu indana la zulfa wa husna maab, na hakika ana yeye kwetu sisi kukurubishwa na marejeo mazuri. Ni mtu aliyekurubishwa kwetu, ni mtu muqarrab kwetu sisi na ana marejeo mazuri, husna maab. Ya Daud, ewe Daud, tukamwambia ewe Daud, inna ja'alnaka khalifatan fil ardh, hakika sisi tumekufanya wewe ni khalifa katika ardhi. Fahkum baina an-nasi bil haqqi, hukumu baina ya watu kwa haki. Wala tattabi'il hawa, wala usifuate mapenzi ya nafsi. Fayudhillaka an sabilillah, yasije kakupoteza kuiacha njia ya Allah. Wala tattabi'il hawa, wala usifuate mapenzi ya nafsi. Fayudhillaka, yasije kakupoteza wewe an sabilillah, kuiacha njia ya Allah. Innal ladhina yadhilluna an sabilillah, hakika wale ambao wanapotea kuiacha njia ya Allah, lahum adhabun shadidun, watapata wao adhabu kali. Bima nasu yawm alhisab, kwa sababu ya kuisahau. Bima nasu, ma masdaria, bima nasu, kwa sababu ya kuisahau yawm alhisab, siku ya hisabu, yani wanaipuuza, wajua kuna kiyama, wanapuuza. Kwa hiyo usiwe katika hao. Wama khalaqna as-samaa wal arda wama bainahuma batila, na hatukuumba mbingu, hatukuiumba mbingu na ardhi na vilivyomo baina yao kwa mchezo. Dhalika dhannu alladhina kafaru, hayo ndiyo au hiyo ndiyo dhana ya wale ambao wamekufuru. Fawailul lilladhina kafaru minan nar, basi ole wao wale ambao wamekufuru katika moto, ole wao watapata moto wao. Am naj'alu alladhina amanu wa amilu salihati kalmufsidina fil ard, au hivi tutawafanya wale ambao wameamini na wakatenda amali njema ni kama wenye kufanya ufisadi katika ardhi. Am naj'alu almuttaqina kalfujjar, au tutawafanya wenye kumcha Allah ni kama waovu. Tunaona kwamba ni mambo yatakwenda hivyo sawa sawa. Kitabun anzalnahu mubarak, kitabun anzalnahu ilayka mubarakun, hii Qur'ani, hiki ni kitabu tumekiteremsha kwako chenye kubarikiwa. Liyadabbaru ayatihi, ili walizingatia aya zake. Waliyatadhakkara ulul albab, na ili waonyeke wenye akili. Wawahabna lidauda Suleiman, na tukampa Daudi mtoto ambaye ni Suleiman. Wawahabna lidauda, na tukampa Daudi Suleiman, mtoto ambaye ni Suleiman. Ni'mal abd, mja bora ni yeye Suleiman. Ni'mal abdu, mja bora ni yeye Suleiman. Innahu awwab, hakika yeye ni mwingi wa kurejea kwa Allah. Ni'mal abdu innahu awwab, bora ya mja ni yeye Suleiman. Kwa hiyo pale Suleiman neema ni fi'l madhi jamid liinsha'i al-madh, na aljumla utiya biha lilmadh والثناء. Sasa ni'ma al-abd, bora ya mja ni yeye Suleiman. Innahu, hakika yeye Suleiman, awwab, mwingi wa kurejea kwa Allah jalla wa ala. Kwa hiyo insha Allah kwa darasa litakokuja tutakuanzia aya hii ya 30, wa wahabna li Dauda Suleiman, kuna habari za Suleiman hapa na yeye namna Allah subhanahu wa ta'ala alivyomkirimu kwa mambo mengi mazuri.